Taarifa kuu kisha nitajumuisha wachanganuzi wangu Kati Saiti na Steven Mkangai, ambapo timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 Emerging Stars ilitua hapa nchini hapo jana usiku baada ya kulaza wenyeji wao Mauritius mabao 3-1 na kutoa ushindi wa jumla wa mabao 8-1. Timu hii ambayo inaongozwa na kocha Francis Kimanzi nasema kwamba ndio sasa mkoko umeanza kualika maua.
Hapa na captain wako. Wewe kubeba ile.
We looked more motivated for the first challenge, but now we go to the second challenge. So completely new environment with a new opponent. So we have to put everything aside. It's good that you always can score goals, but we have to do better. I think we have to do better than what we did. Maybe a clean sheet in the next match.
Game ilikuwa fiti, but kusema ukiangalia pia ni kama ilikuwa ngumu juu start tulianza ku struggle because ya hiyo weather kabla tu adapt. Ile tukianza kufunga hiyo second half tukuja hiyo tufunge, tulipata hard time because pia unaangalia kikosi ilikuja ikabadilishwa, but combination ilikuja tena ikaingiana.
Mkangai, kwa kawaida Francis Kimanzi huwa si mweupe sana, lakini yani haya matokeo bwana 8-1 mpaka yani ukimwangalia changamfu, ana raha, hata naona kama ni mweupe karibu sawia bwana.
Zaidi yako, lakini wewe pia si mweusi, tuseme kwamba rangi yake ni maji ya kunde. Kwa hivyo ni mtu ambaye tuseme kwamba lakini yamemlainisha kabisa.
Lakini pia haya matokeo yamechangia.
Ukimwangalia na raha.
SM bwana, matokeo yamechangia, yamesaidia bwana.
Matokeo yamechangia sana. Ukiangalia si picha tu za KTN ambazo ni safi, lakini matokeo yamemsafisha.
Bwana. Haya matokeo pia bwana.
Lakini ukiangalia kupata ushindi wa mabao 5 katika uwanja wa Kasarani na mabao 5 katika uwanja wa Bellevue, inamaanisha kwamba matatu, inamaanisha kwamba ni timu ambayo ilikuwa imejipanga.
Matatu.
Mabao 5 8 katika mechi mbili inamaanisha kwamba ni timu ambayo wachezaji wanaelewana kile wanachokifanya, na amezungumza kwamba huu ni mtihani wa kwanza, mtihani wake wa pili, kwa sababu nataka kwenda kwenye Olimpiki, wanamsubiri kati ya Ushelisheli na Sudan. Lakini ninapozungumza alisema kwamba ni mapema kwa Kenya kusherehekea. Lakini Kimanzi hujue kwamba filosofia yake ni kuwapa vijana nafasi, vijana wadogo, na hili limeonekana kwamba under 23 labda ndio mabingwa siku za usoni.
Curtis, huwa anasema ukitaka kutilia maanani timu kuu, timu ya taifa, lazima uhakikishe kwamba talanta changa hizi zimekuzwa.
Yes.
Maanake wasema daima daima kwamba udongo wai ungali maji bwana, au sio? Ndio mwelekeo mwema huo, au sio?
Ya, mwelekeo tasema tangu Nick Mwendwa aingie at least tumeona progress.
Naam.
Saizi at least under 17 yetu
Huyu jamaa Nick Mwendwa amemuona kabla ya kuja sawa.
Lakini ukweli wasema kwamba chanda chema uvishwa pete. Hata mimi nimekosea, huwezi kufika kwa Kimanzi kabla ya kuanzia kwa Papa Nick Mwendwa.
Sawa. Sawa. Sawa.
tumekuja hapo under 17, at least kuna timu saizi imekuwa iko tayari imesha formed.
Naam.
Unaona, alafu kuna under 20 na pia kuna under 23. Na ni teams ambazo zimekuwa zikienda kambi zinafanya mazoezi. Alafu unapata pia wamepewa chance Kenya Premier League. Ukiangalia kina Piston Mutamba, kina Yusuf Mainge ni wachezaji wamekuwa wazoefu tayari Kenya Premier League. Na hivyo ndio vitu ambavyo tunataka waendelee wapate hiyo chance. Alafu akishafika national team najua tutakuwa mahali pazuri sana mbeleni.
Curtis, ungesema tu hivi kwa ufupi tu, tuna structures, yani miundo misingi,
Kuna mikakati mipangilio ipo.
Okay, sitasema kuna mikakati as such kwa sababu saizi ni teams ambazo ni Nairobi.
yani kuna mpangilio.
Hata ukipata okay, mi mwenyewe nashughulika na mpira mashinani. Niko na timu mtaani na nini nashughulika na lakini timu hapana, siwezi nikaiuza sababu ni timu
Inaitwaje timu? Iuze na kupata ruhusa.
Okay, itangaze
ambayo naienzi kabisa. Inaitwa Nyati FC. So unapata like kukuwa na trials, unapata ni vijana wa Nairobi sana sana wanaenda.
Kweli kabisa.
Lakini sasa tungepata sasa structure ambayo unajua hii ni national team yenyewe. Hapo ingekuwa ni hapo tungekuwa mbele zaidi, lakini kwa sababu bado vijana wanapewa hiyo chance at least, hiyo ni jambo la maana sana.
Au sio? Pale mtazamaji mitandao nitakuza kauli ambayo inafungamana na ligi ya taifa bingwa Ulaya, na leo basi kuna mchuano wa babu kubwa kati ya Ureno Portugal ile dhidi ya Lewandowski. Na nakuuliza basi, je, unapiga upatu timu gani kati ya Ureno na Poland kushamiri leo usiku katika michuano ya ligi ya taifa bingwa Ulaya? Je, unapiga upatu timu gani kushamiri kati ya Ureno? Ureno ni Portugal, lakini hawatakuwa na nahodha wao Cristiano Ronaldo. Na timu hii ya Poland inaongozwa na Lewandowski. Na kuuliza basi, Manasi at Hassan Juma, Mkangai ni at S Mkangai, Curtis ni at Curtis Gonzalez. Makala kama ni alama reli.